Kwanza niseme ya kwamba mimi nachukua fursa hii kushukuru kanisa kwa jumla, neno ambayo tumehubiriwa, na ndio maana tunasema wakati tumekusanyika, shetani hana mpango na sisi. Sisi ndio tuko na mpango ya kumshinda shetani. Jambo la pili ni kwamba hata na wakati huo huo, wakati shetani anatuchekelea kwa sababu tuko busy, sisi tunamwambia tunamwabudu shetani kanisani. Yeye atashindwa na sisi tunaabudu Mungu kanisani, maana shetani ataondoka kanisa. Ndio Wakristo na wauliza shetani afanye namna gani? Jambo la mwisho ni kwamba wakati tunakusanyika na kuomba pamoja, yeye shetani hapendi kukaa katikati yetu. Sisi tunamuondoa shetani katikati yetu ili tusikie neno la Mungu vile mhubiri ameweza kutupa neno.